Pandisha hivi.
Naona kama namna hiyo inamaanisha kwamba ndo mwananchi halisi yani.
Safi, Ndio mwananchi halisi.
Kindakindaki.
Kindakindaki.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Amada Isaka.
Bwana, tuambie vipi leo mnachomoka kweli kwa sababu mmetoa sare nyingi, mmekutana mara nyingi lakini mmedraw.
Yaani hiyo sio kuuliza swali. Sisi tumekuja wao Simba wamekuja kuhitimisha. Wanalijua hilo. Na ndio maana waliweza kutudhibiti eti sijui viwanja. Sisi tukasema sisi ni wananchi, hata tutakaa mbali, lakini kipigo watakipata. Na uwanja huu ni wa nyumbani. Huu uwanja ni wa nyumbani hapo.
Hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani. Wanaelewa. Kirumba hatujawahi kukosa ushindi. Tukikosa ushindi, sawa, basi ni draw. Na hii mpira una draw. Na wenyewe wanajivunia kwamba labda tufike kwenye matuta. Hatutafika huko, dakika 90 zinaishiria hapa.
Hamtafika kwenye matuta. Mmekutana mechi mbili na mmedraw, wanasema mmedhibitiwa sana kwenye hizo mechi ambazo mmecheza na Simba. Na wao wanaendelea kutamba pia kusema kwamba bado wataendelea kuwa watemi juu yenu. Huoni kwamba hilo linaweza likawapa shida leo?
Ninachokuambia hii sio Mkapa, hii ni Kirumba. Mayele amekuja hapa mara hizi tatu. Anaweka kambani. Kwa hiyo ni mwendelezo uwanja huu. Yaani mwendelezo uwanja huu. Wala sina wasiwasi kwa hilo. Na labda nikwambie mwandishi wa habari, sijawahi kuvaa hivi. Sawa, nikashindwa. Sawa, sijawahi.
Kila ukivaa hivyo lazima Yanga ishinde. Kila ukivaa hivyo lazima Yanga ishinde.
Lazima nishinde.
Siri ya kuvaa hivyo ni nini? Kuna nini ndani yake kwenye hivyo kuvaa hivyo?
Yaani ndani yake naijua mimi. Na ndio maana navaa hivi.
Tuambie.
Naamini hivyo, naamini hivyo. Hii itakuwa ni siri yangu.
Kuna kitu unaweka?
Hakuna. Hiyo ni siri yangu. Yaani nishajijengea imani. Ukiona nimevaa hivi, nisipovaa hivi, hata mashabiki wao wanashtuka wa Yanga. Lakini kivaa hivi basi wanajua ni amani na kushinda. Yaani ushindi uko pale pale. Wana Yanga wasiwe na wasiwasi na wananchi wasiwe na wasiwasi. Yaani hawa makoro mwaka huu wanatoka bila kitu chochote kile. Kwanza na washangaa, sisi tuna furaha mara mbili. Ubingwa wa ligi kuu hatujafungwa. Tumebakiza pointi 3 kutangaza, bado mechi 4. Kwa sisi ndio tunatakiwa tutangulie mbele, wenyewe waje nyuma. Sasa nashangaa wanajiweka kimbele mbele, alafu hawajui ambacho hakitawakuta. Kwa hiyo Yanga tuko vizuri. Tuko vizuri. Watu wanasema sijui Saido, wanasema sijui nani huyu Ambundo. Sisi tuna wachezaji wengi. Walikosa akina Bangaro, walikosa Khalid Aucho na tulishinda kwenye ligi. Sasa hapa tunashinda kama kawaida. Hata wakikamia vipi, mwisho utakamia atajinyea mwenyewe. Huu uwanja wanaujua, hawatoki. Yaani wanaujua tunapokutania hapa. Wanaujua hawatoki. Ninachokueleza hawatoki dakika 90. Wana kama wanajua labda watawasha mioto yao ile waliozoea kuwasha kura Afrika Kusini na nini. Sasa uwanja ni wa nyumbani. Yaani walijua Yanga ni nyumbani hapa.
Namna hiyo.
Na hawatoki. Wanalijua goli la Harrison Tegete si wanamjua? Tegete si wanamjua alichowafanya hapa. Na mechi zingine tulizokutana Nyamagana, historia inaonyesha Yanga hapa anashinda.
Yani wakae kwa kutulia hivyo hivyo jamani. Yani leo ni shida basi.
Yaani wenyewe wakubali na wazee wao, wakubali na wazee wao wajipange mwakani. Na bado sisi tutaendelea kuchukua kwa sababu tuliwaachia nafasi angalau watufikie, wameshindwa. Sasa tumerudi.
Sawa.